Fitness.
Bwana Mwakyembe, hongera kwa matokeo kwanza.
Nashukuru sana kaka.
Mara ya mwisho wakati tunaongea na wewe ulisema kwamba utampiga Kamote kwa sababu amekupigia ndugu zako wawili. Umelipa kisasi?
Nimelipa kisasi na wao wameona na nadhani huko waliko wamefurahi. Wamefurahi sana sana sana. Moja kwa moja niende labda baadhi niende kwenye shukrani. Mimi nawashukuru sana viongozi wangu wa sokoni. Awali kabisa nashukuru makocha wangu kwa sababu ndio wamenisimamia vizuri, wamenitengenezea nidhamu nzuri, ndio maana nimeanza kufanya vizuri. Pili niwashukuru mimi sokoni, viongozi wangu wa sokoni, mwenyekiti Enoch Kimayea pamoja na uongozi wake kwa kunisimamia vizuri, kwa kuhakikisha nakula na lala kwa wakati. Yeye nashukuru sana. Lakini kwa fight hii, kwa ushindi huu, sio kwamba Kamote mbaya, sio kwamba Kamote mbovu. Kamote ni kaka kwenye maisha, ni kaka kwenye boxing. Kwa hiyo niseme tu Mungu tu ameamua kutoa riziki, amenipa mimi riziki kutokana na maandalizi yangu, kwa sababu yeye mwenyewe alimuomba Mungu kwamba anaomba kushinda. Kwa hiyo na mimi pia nimewasuuza mioyo mashabiki kwa fight iliyopita, kwa sababu draw kwangu sasa hivi hazina nafasi kaka. Kwa hiyo mimi mwenyewe sio kusema kwa uwezo wangu na kwa dua pia na kwa maombi ya mashabiki zangu kwa Tanzania kwa ujumla ndio nimeweza kufanikisha hili swala. Nashukuru sana.
Kwanza pole kwa matokeo kwanza, kwa sababu matokeo yako upande wako.
Ya, asante. Ya, kweli nashukuru.
Lakini pili umewaangusha Wanatanga pia ambao walitegemea wewe ungefanya kile ambacho umekuwa ukikifanya sana. Ni nini kimekuwa kigumu leo kwako Kamote?
Kigumu sio kigumu sana, ni michezo. Kwa sababu mshapangwa kwa upande wake, Mungu kamjalia, basi sio sote tuna Mungu. Kwa Mungu kamjalia, ameshinda. Nampongeza.
Kwa namna ulivyomtazama Mwakyembe ni kijana bado mdogo na wewe ni bondia ambao umepigana muda mrefu, unaweza kumzungumziaje Mwakyembe ambaye bado ana umri mdogo?
Mwakyembe ni mzuri, sio mbaya. Ni mzuri, nashamuona sana na leo nimecheza naye, ni mzuri. Ya confidence tu sema kidogo anakosa. Ya, kwa hiyo nashukuru bondia mzuri, nimepata changamoto. Kwa sababu kwanza ni kijana. So mimi naanza ngumi sijui yeye yuko wapi. So nimeanza ngumi 90 huko. Ya, sijui sasa. Kwa hiyo nimeanza ngumi 90 huko. Kwa hiyo ni muda mrefu sana ukiangalia. Kwa hiyo ni kwamba nashukuru kwamba kucheza na watu na vijana ili kuwaonyesha kwamba sisi pia tulikopo vipi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba ameshinda, Mungu kambariki. Kama kitokea rematch no sweat, mimi niko tayari na vile vile pia nawashukuru mashabiki zangu kutoka Tanga wamekuja leo jioni na Costa wakiongozwa na mke wangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba wakuja kunipa support. Ipokuwa matokeo sio mazuri. Kwa hiyo hapa alipo tunamsubiri ndugu yetu mdogo wetu naye anacheza, tuangalie matokeo yake yatakavyokuwa.
Lakini wewe upo tayari kwa mechi ya marudiano, si ndio?
Niko tayari.
Matokeo leo umekubaliana nayo, si ndio?
Nimekubali nao lakini niko tayari.
Upo tayari?
Yeah.
Nataka uniambie ambacho kimekuwa tukifahamu sana. Nyinyi mabondia wa sasa wa Tanga, mmekuwa mnatokea Tanga wenyewe hao, mnakuja mnapigana hao, mnageuka. Dar es Salaam muitaki nyinyi.
Sio kama hatuitaki. Sawa, sio kama hatuitaki. Hakuna watu waliotuona, yani watu waliothubutu yani kusema ngoja tumchukue bondia huyu wa Tanga. Ngoja tumchukue huyu. Kwa hiyo yani hakuna, yani Tanga kwamba Tanga na mikoa mingine wameacha kinyume nyume. Sio. Kwa hiyo sisi ndio maana kwa sababu umetuacha kimaskini poa, ngoja tucheze hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kwamba makazi ya da kukaa yataka kazi, yani anataka uwe na shughuli, sio? Yeah.
Kuna tutegemee mapambano ya kimataifa kutoka kwako.
Mungu akipenda mtegemeeni. Yeah, Mungu akipenda mtegemeeni.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.